Hapa kwa Mkapa, lakini hamjapiga hatua ya kwenda nusu fainali. Una lipi la kuzungumza?
Maajabu ya mpira yako aina hii, maajabu ya mpira yako aina hii. Leo tumekuja tumepiga ndimu kubwa sana, wa South Africa wameshangazwa na tulichokifanya. Wao wametumia kule, kwa sababu hata Makonde anasemaga kauli yake kwamba yeye kwao, umeona, kila munu awe na kwao. Yeye ameshakuwa na kwao, kacheza vile, na sie kwetu tumekosea sehemu ndogo tu wa kupata goli moja tu la kuweza kubatilisha ushindi wao. Kwa hiyo tumekosa hiyo, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko waliotengeneza kwao wale wakiwa kwao. Sie tumetengeneza nafasi nyingi nzuri na tumepiga mpira mzuri huku tukiwafunga, lakini bahati haikuwa yetu, tumekosa sifa za kuqualify kwenye hatua hii.
Kila msimu ambao Simba wanafika katika mashindano ya klabu bingwa wamekuwa wakishia hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tuseme kwamba Simba nyie mtakukuruka, lakini robo fainali ndio mwisho.
Kwa wakati huu tunasema ndani ya miaka mitatu minne tumeingia robo fainali. Ili haya mashindano uchukue ubingwa na uweze kucheza fainali, lazima kila hatua ufike hatua ya robo fainali, yani utoke kwenye makundi uingie robo fainali, nusu fainali. Kwa hiyo sisi huu ni hatua nzuri ya sisi kuelekea kwingine, kwa sababu matokeo ya tuliotoka nayo leo hakika kwamba inawastaajabisha hata waliotegemea kuja kucheza na Simba hapa.
Kabla ya mechi, kila shabiki wa Simba ukimfuata ukimuuliza, anakuambia tunaenda kupindua meza kibabe, na wengine wakaenda mbali kabisa wakabashiri idadi ya magoli 5, kitu ambacho hatujakiona hapa kwa Mkapa, aliyakuwa kipindi cha kwanza mlipata nafasi nzuri tu.
Kwa kawaida leo ilikuwa tuwapige hata magoli 9, 10. Umeona? Tumekosa nafasi nyingi, kama John Bocco amekosa nafasi moja yeye na kipa, lakini hatulaumu kwa kuwa sisi watu wa mpira. Hata mpira ulivyoisha tumeona mashabiki wote wakipiga makofi, na hatukuwa kama wenzetu ambao wakiwaga mpira kama vile wamekosa matokeo wanaanza kulia na kusikitika kuja kuongea hapa vitu sivyo kuhusiana na wachezaji wao. Huu ndio ukubwa wa Simba. Tumekosa nani matokeo, lakini wachezaji wamejituma kinamna gani tumefikia hapa. Kwa hiyo sisi hatuna shida.
Hapa Lupaso hatuna masiala hata kidogo. Mkapa sisi huwa tunamtendea haki. Jamaa zetu wenyewe si umeona leo wamepiga shuti la aina gani? Walipata bahati kule kwao tu basi, lakini hapa leo walikuwa wanaomba mpira uishe. Tumewapiga goli tatu safi, hazina longolongo aina yote, penalti tatu sisi tumenyimwa na yule mwamuzi sio katokea nchi gani hata sielewelewi.
Mwamuzi ilivyosemekana alipewa shutuma, yani Kaizer Chiefs walienda kafu na kusema kwamba hawana imani naye. Unadhani ile imani ambayo walikuwa hawana naye ndio imesababisha ashindwe kufanya matokeo na maamuzi?
Wale walishajua kabisa Burundi hamna waamuzi, ndio maana akaongea maneno kama yale. Matokeo yake na sisi tumeyaona. Yaani mwamuzi hata sisi waamuzi wetu wanaona nafuu kuliko huyu. Hamna kitu alichokifanya leo. Hamna kitu alichokifanya leo. Hamna kitu kabisa.
Umebakisha VPL na kombe la FA. Unawaambia nini washindani wako sasa katika ambao wapo katika makombe haya?
Kaka, sisi kwa mashindano, yani kwa ligi yetu hapa hakuna timu yote ya kutuzuia sisi. Hakuna timu ya aina yoyote. Na ndio maana wanajijua kabisa wao hawana timu, wanakuja kuwashangilia timu kama hizi. Leo wamepata aibu. Leo tumepiga tatu hapa. Pamoja na kuwashangilia leo wamekula tatu safi kabisa. Kaka, mimi nakwambia siku zote Simba hii noma. Simba hii noma hapa sisi hawa jamaa uko mbele safari haendi kokote. Bora shughuli angetuachia wenyewe, huko anaenda kudhalilika tu. Huko anaenda kudhalilika tu.
Bana wa kikosi wa Simba umeonekana leo ametoka Onyango na Luanga. Unaweza kuniambia Simba sasa hivi kuanzia sub wanaoanza mpaka waliokuwa nje ni tishio sana, kwa sababu ameingia na Kennedy pia moto ni ule.
Wote sisi kutokana na walimu tuliokuwa nao benchi letu la ufundi, hakuna mchezaji yoyote ambaye yuko tofauti na timu. Na ndio maana unaona kila anayetoka ni mtamu, anaingia ni mtamu. Sisi tumejipanga, tuko sawa sawa. Hii tumetolewa kwa goli moja ambayo kule alitufunga, lakini sisi hapa alikuwa anakula hata sita leo. Sema yule mwamuzi kanikela sana, kanikela sana.
Walionekana mashabiki wa Kaizer Chiefs wengi sana ambao wanapatikana nchini Tanzania, yani wa upande wa pili. Unawaambia nini mashabiki wa Kaizer Chiefs fake?
Wale si wakota chupa tu, wale wakota chupa tu. Wameshindwa kuokota chupa jioni kule ndio wamekuja hapa. Wale wakota chupa tu, hawana lolote wale. Kushi na babu hawana kitu wale. Hawana kitu. Timu hawana, wao wenyewe hawajiwezi wala hawajitambui. Wale wenyewe hawajiwezi hata kidogo. Hawajiwezi hata kidogo. Ndio maana wanavamia vamia timu za watu.
Bwana fresh.
Tuko pamoja.
Mambo vipi?
Safi bro, za kwako?
Good. Naona umechoka baada mmeshinda leo lakini hamjaenda hatua ya nusu fainali. Hivi Simba sasa hasira zinaelekea wapi sasa?
Yaani kiukweli mimi nashukuru kwanza, kabla ya yote nishukuru mechi ya leo tumeicheza vizuri, tumeweza kumiliki vizuri mpira. Lakini nadhani hasira zetu zitaanzia Jumatano kwa Dodoma Jiji kwenye kombe la FA, tunaingia naye robo finali. Kwa hiyo na uhakika tutacheza vizuri na tutaingia nusu finali. Pia bila kusahau watani zetu tunawakumbusha tarehe 3 mwezi wa 7 wasitukimbie, maana hasira za Kaizer Chiefs zote tutazimalizia kwao. Pia katika game ya leo, yani kuna mapungufu tuliyafanya, tumecheza sawa, lakini kwa upande wa kocha ilitakiwa yule Boko angemfanyia sabu mapema, at least tungeweza tukascore hata goli 4-5. Pia mtu mwingine nadhani ni Morrison. Morrison nadhani bado ana kama utoto au ni kama sifa bado zinamchanganya sana. Amecheza vizuri of course, lakini bado anashindwa kumalizia. Nafasi nyingine inatakiwa ampe mtu amalizie, lakini anang'ang'aniza yeye kuingia. Kitu hicho kwa kweli kimetukosti. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba kocha awe anajua kuwasoma wachezaji wake. Mchezaji huyu anaweza kuhimili mpira kwa dakika fulani, baada hapo inatakiwa afanyiwe sabu, ila asiwe anang'ang'ania mtu mmoja wakati kuna watu wako sabu na wana uwezo wakascore vizuri na tukaweza kuendelea hatua inayofuata.
Mashabiki wa Yanga leo walikuwa wanawasupport Kaizer Chiefs. Manake uzalendo waliua, walileta masuala ya utani. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa?
Mimi nadhani hilo lipo Simba na Yanga. Nadhani hata ingekuwa anacheza Yanga na Kaizer Chiefs, nadhani Simba pia wangemsupport Kaizer Chiefs. Umeona, lakini yote ya yote sio mbaya. Tumejitahidi, tumescore. Tumescore kikubwa, hatujapoteza nyumbani, hatujauangusha uwanja kwa Mkapa. Na wakisema kwa Mkapa hatoki mtu, ni kweli hatoki mtu. Hatujaweza kuruhusu bao lolote.
Mmebakisha Vodacom Premier League, mmebakisha na kombe la FA. Kuna mtu yoyote anaweza kaingilia hapa katika makombe mawili?
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kuchukua Vodacom Premier League kombe isipokuwa Simba peke yake, kwa sababu ukishaangalia saizi Simba kabakiza game 9 na zote tuna uhakika tutachukua alama zote 27, na Yanga amebakiza mechi 5 tu na zenyewe ni tia maji tia maji, sababu tarehe 3 pointi zetu 3 wanazo na uhakika tutazichukua. Kwenye FA huku hatuna shida, Dodoma Jiji ni wa kwetu, tunakuja kumpiga hapo goli 5 vile anaondoka.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi naambiwa tu tusikate tamaa. Timu yetu iko safi, iko vizuri, ina uwezo mkubwa vizuri sana. Mungu yuko pamoja na sisi. Najua safari hii FA tutachukua na Vodacom pia tutachukua. Kwa hiyo mwakani tutaenda kama kawaida, ila hao ndugu zetu tumewabeba, tunaomba wasiende kutuangusha, wakafanye kama alivyofanya Namungo. Big up sana Namungo.
Asante sana dada.
Asante.
Unajua kuongea.
Nisemani bwana,
Hebu unazungumziaje matokeo ya leo?
matokeo leo kwa kweli Simba ametusikitisha. Kwa mara nyingine tena tunatoka kwenye mchezo kwa asilimia kubwa tumecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, ila matatizo madogo madogo yaliyotokea ndio sababisha tutolewe. Ila hii timu hii kwa kweli.